Sabato, tuko na watu wana kama leo wenye wanapumzika leo.
Ndiyo, ndiyo.
Mbona haya yote wanafanyika kama tuko na lugha moja?
Mnajua kawaida dini sio yetu. Mungu anatuletea dini amana. Unaelewa? Kwetu Waislamu ni hivyo. Na dini yote kama haufata kitabu hautaendesha dini yako mzuri. Unanielewa mzuri? Shida ni Wakristo hawafati Biblia, hawafati Biblia, hawafuati Biblia.
Hawafuati.
Munaelewa? Kama wanafati Biblia kweli kweli, tutabaki tu kama pale kwa Sefania 3:9 anasema, Sefania 3:9 anasema nini? Anasema wakati ya mwisho. Acha tusoma kwanza. Niko natoka juu ya maandiko, sio juu ya porojo.
Si Biblia tunaiamini. Hii Korani, Biblia tunaiamini.
Sio tunaiamini.
Tuna ile kitu imeandikwa hapo, kila andiko hili tunaliamini.
Kila mtu inaandikwa hapo. Ndani sisi Waislamu shida ni tunaamini, lakini Biblia gani? Wewe mnaamini Biblia gani?
Sasa hii tu moja hiyo nasoma.
Biblia sio moja. Kila kanisa iko na Biblia yake. Karibu mzee.
Hakuna kanisa iko na
Biblia ni moja tu.
Biblia ni moja kabisa.
moja. Moja.
Ukisema kanisa iko na
Mimi
Ni moja, ni vile wameanza yaani ni vile unaweza twende. Kuja twende.
mimi
Unaona sasa? Twende. Hiyo ni kwenda.
Biblia,
Na kuja twende. Ameweka kuja.
unaona kwa
Unaona sasa?
Wakristiano, kwa Wakristo Biblia ni moja. Kwa moja. Ni kama vile Korani ni moja.
Utatusaidia kusoma Sefania 9:3-9 hapa.
Nasoma. Tisa inasema maana hapo ndipo nitakapo warudishia mataifa lugha iliyo safi,
Sefania 3.
Ndio.
wapate kulitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Nasikia anasema tafika wakati nitarudishia mataifa lugha moja.
Yote lugha moja.
Sawa? Kama anasema atarudisha mataifa yote lugha moja, inamaanisha kama kuna siku itakuja, siku yote tutaabudu Mungu na lugha moja.
Nyakati za mwisho. Nyakati sikiza,
Sasa
Unajua wakati unasema
tutaabudu
tarudishiwa
tutaabudu Mungu kwa
lugha moja.
moja.
lugha moja. Kwa hivyo saa hii kila mtu anaongea kwa lugha yake.
Naam. Kwa lugha yake.
Kama ni Mswahili anaongea kwa Kiswahili, Kikuyu, Muislamu.
Hivyo hivyo.
Ndio.
Basi hapo mimi sioni shida.
Sasa kama mnasema Kikuyu, Mswahili, Mkamba, hii ni kabila.
Ngoja, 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 ngoja. Kama mna Kiswahili, kwa hivyo labda sijui ni mwaka gani hatujapewa. Wakati huo tutaongea lugha moja, labda wakati tutatoka hii dunia ndio tutakuwa, lakini
Hapo, no.
Anasema wakati ya mwisho.
Hapo tumesoma, hatujasoma kuendelea chini. Unajua huwezi soma verse moja hivi.
Unajua kila maandiko ya Mungu, kila verse iko na pumuzi yake. Sio kuchukua hii kuchanga na hii. Kama unachukua hii unachanga na hii inakuwa maneno mengine.
Sio, hapana.
Hii minakotolea ile.
Tunasoma.
Jua hii. Anasema wakati ya mwisho tutarudisha. Wakati ya mwisho ile unajua? Unajua wakati ya mwisho?
kwa hivyo ni baada ya kifo.
Wakati atakapo. Sio baada ya
Unaona mzee? Mzee huyo ndio itabidi utufundisha mzuri. Wakati ya mwisho ile ndio tuko ndani ile. Hii ndio wakati ya mwisho ile.
Wakati Mungu atakaporudisha ufalme wake.
Lakini hapa ninataka tuongee we sasa, wakati wa mwisho ni gani?
Wakati wa mwisho ni gani?
Wakati ya mwisho ni gani? Hata Yesu anasema
Siku za kiyama
hamutamaliza nchi ya Yerusalemu yote Zamani Israeli ile inaitwa Palestine yote ile inaitwa Jerusalem. Hamutamaliza Jerusalem yote, njo mimi nitarudisha. Nitarudi wakati ya mwisho. Mnaelewa? Yaani Yesu wakati ya mwisho ile inaanza wakati anakufa, ile mwisho, wakati ya mwisho inaanza.
Unajua mwisho ni lini? Mwisho ni wakati umeaga. Wakati umeaga, no, wakati unaaga.
Wewe mnaaga. Unasema kweli sasa.
Ngoja, wakati hiyo ndio siku ya mwisho.
Wakati mtu anaaga,
Hii ni kipindi.
Na no, ngoja.
wakati ya mwisho
Ngoja, hii ni kipindi mrefu. Vile ni sikiza.
sisi ile yote tunaisha soma. Tuko na maelezo yote jua hii. Inamaanisha nini? Wakati tuko ndani ile Mungu alisharudisha lugha ile. Hii anasema ndani, anasema wakati ya Sefonia. Sefonia ile iko baada ya nini ya Isaia.
Wewe ni Muislamu.
Ndio.
Lakini unaona, lakini unaona, na ndio nimesema Biblia ni moja.
Lakini Islamu ni nini? Islamu ni ndio.
Kwa sababu yale maneno iko katika Korani. Inakuja mpaka kwa ile iko Biblia iko katika Korani.
Kwa Biblia. Korani.
Kwa sababu ngoja,
Sio yote.
Lakini sio yote.
hata ikiwa no, hata ikiwa sio yote,
Sio yote.
Korani.
tuko na zile amri 10 za Mungu.
Amri 10 za Mungu ndio.
Sijui kama katika Korani na ziko mingi, lakini tunaongea wakati tunaongea juu ya amri ni vile tutafuata.
Tuko na 300 na zaidi. Mingi sana kabisa. Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
Ni vile tutawacha mambo mabaya.
Ndio.
Ni kweli? Na tuendelee na mambo mazuri.
Ndio.
Kwa hivyo kama uko Muislamu, kama uko Mkristo, hakuna tofauti.
Ndio. Ndio.
Aya, kuna swali nataka kuuliza, tusiende sana.
Sasa swali yangu moja. Sorry mzee, tutaongea.
Kuna swali nataka kuuliza.
Ndio, ndio.
Waislamu ni watu wazuri sana.
Wazuri.
Yani
Islamu ni dini mzuri, lakini watu kila mtu yuko na makosa yake.
Sio Waislamu watu, sio wote.
nasema
Tusema ndio. Ule anafata Uislamu mzuri
Ni dini, ukisema dini ya Kiislamu ni nzuri.
ni vizuri. Hii inaeleweka, inaeleweka ndio.
kitu kingine naona
Ndio.
tunaenda msikiti siku ya Ijumaa.
Ndio. Ngoja maliza.
Ngoja kwanza, siku ya Ijumaa unaona mtu anavaa nguo nyeupe hivi, eh?
Ngoja maliza, maliza. Ndio. Ndio,
Saira alikuwa amekumbuka ya kwamba anaenda msikitini, lakini anafuta sigara, anatoka kwa klabu,
Ndio. Ndio. Ndio.
Anatoka kwa miraa,
Karibu.
anatoka kwa miraa, anakimbia msikitini,
Karibu.
anatoka kwa wanawake,
anaenda kwa msikiti,
Gawa hii, gawa hii. Kama watu wanakuja wagawe.
anaenda msikitini, isn't it?
Patia mzee, patia mzee. Hii hapa hapa chini.
Anaenda msikitini. Na katika tunajua hii mwili wako, hii mwili ni hekalu la Mungu.
Ndio, ndio.
Hii mwili ni hekalu takatifu, si ndio?
Karibu.
Kwa nini tunataka kuharibu hii mwili?
hii hekalu.
Ni hekalu la Mungu, tunataka kuharibu kwa nini? Kwa sababu sigara inaharibu, sio chakula. Unajua sigara sio chakula. Haya, hii miraa sio chakula, pombe sio chakula. Kwa nini tunaharibu na tunakimbia msikitini, tunaenda kujiita watakatifu na tuna already tumeharibu tayari. Hatutampendeza Mungu bila anatuambia tuaje vitu kama hiyo. Kwa nini?
Lakini unajua si Waislamu peke yao, hata Wakristo.
Hata Wakristo pia, kwa nini tunafanya hayo?
Unaona mwingine anafanya madhambi, anakunywa pombe, anafanya chochote. Na unaona Jumapili niko na suti na tai, na hata naenda mbele ya madhabahu, hata naenda kuhubiri.
Tai ndio.
Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba tuko na unafiki, tunajificha ndani ya
Ndani ya dini. Ndio. Dini.
Unafanya uhalifu, unakimbilia dini, ama unafanya uhalifu hapa nje unakimbia kwa msikiti ndani.
siku ya Friday uko na nguo nyeupe unaenda kwa
Sisi na ngambo yetu Waislamu, mtu kama afate Biblia iko kafiri.
Sasa kwa nini? Hiyo ni kafiri.
Hii ni kafiri. Anaacha maandiko ya Biblia, anafanya kitu ya kichwa chake.
Kwa hivyo makafiri ni wengi.
Ndio wengi.
hata katika
Lakini sikia kwanza, ukafiri kubwa kupatia Mungu, hii ni kubwa ya kwanza, kupatia Mungu association. Unaelewa?
Association.
Kushirikisha Mungu na vitu vingine. Kama unashirikisha Mungu, hii ni mubaya mubaya sana, hautasamehewa.
Sasa samehe.
Lakini kila kitu unaifanya, ila kama unachukua vitu ya mtu, unazulumu mtu, munaua mtu, ile uko na Hisabu kubwa sana.
Yeah.
Saa ingine utachomwa ndio utarudi kwa kuwa channel iko pale, muingia YouTube. Unasikia? Kama haua mtu au dhulumu mtu, kudhulumu ni kama amri kumi mzee anasema pale, kubwa ni kuiba, kuue, kubaka, baba na mama, bila kuheshimia baba na mama,
Upendo.
Kuchukua mke wa jirani wako. Hii kama ufanya mambo ile
Ama chochote ambacho ni cha mwingine.
Kama udhulumu mtu, hii Mungu atakusamehe. Lakini bila hii, kama ufanya hii yote lakini bila kushirikisha Mungu, Mungu atakusamehe. Unaelewa? Islamu iko hivi.
Lakini tutoke hapo sasa. Mimi niko na kitu ninataka kuuliza juu ya hii. Mimi ni mhubiri katika kanisa. Na hii kitu imeniwaza juu ya fikra zangu. Vile nitaweza kuipata nipeleke kwa kanisa kitu kama hii badala ya kutumia.
Hii utapata Ruziru, hata mpaka ni mtu anakupatia nini kwanza? Mpaka mtu akupeleka hapa Ruziru.
Wapi?
Ruziru.
Ruziru.
Ruziru ni wapi?
Ruziru huko sawa.
Hapo town.
Ruziru, yani huko kuna mahali zinauzwa.
Zinauzwa kwa sababu iko kote.
Inauzwa kwa mahali inauzwa hii.
Ruziru Avenue.
Ruzuri hapa.
Luthuli Avenue.
Luthuli Avenue.
Avenue, ni avenue, mimi nadhani ni area hiyo wanasema Ruziru ile.
Avenue. Luthuli Avenue. Yes.
Inaitwa Luthuli Avenue.
Ruziru. Avenue okay. Ni avenue.
Inafikisha kama how much?
Hii ni 350 na hii yote inafanya kama 6 something.
Na wacha tufanye hivi.
6,000.
Ningeongea mengi.
Naam.
Nani?
Unajua mpaka uwe na mwito.
Ati nani anakuwa
Mpaka
Mpaka uwe na mwito.
na mwisho.
Mwito.
Mwito. Mwito.
Mwito.
Mwito inatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Mungu anakuita aje?
Eh?
Mungu atakuita aje ndio unakuwa Mkristo?
Roho yake inakuja. Unaona? Na ndio uwe uko na huo mwito mpaka wewe mwenyewe ujikane.
Na lazima ukuwe msomi.
Lazima ukuwa
Msomi ya maandiko. Ukisoma maandiko ndio
Itakuelekeza.
lakini kama unasoma maandiko lakini haufati itakuwaje?
itakuelekeza. Ufati sasa hapo ni kazi ya bure.
Hiyo ni bure. Kama unasoma maandiko na huifuati.
Sasa mzee, unaniambia kama wewe ni mhubiri pale, Yesu ni nani kabisa? Hii swali ile inanitatiza sana.
Yesu vile mimi najua Yesu, kulingana na sisi kama Wakristo, Yesu ni
Ndio. Ndio.
Mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Lakini kuna mtu anamuuliza ndani ya Biblia.
Eh?
Hassan, uko hapa? Kuna mtu anamuuliza huko kwa simu. Tusaidie kusoma hapa. Yohana 1 Yohana 1:49 tuona kama inakuja kwa nini. Juu kuna mtu anauliza Yesu swali ile wanasema ile. Soma hapa Yohana, nipatie hii pale itakuwa mzito 41 moja 49 49 tuona.
Yohana 1. Au sema Yohana 1. Yohana 1.
Nathanaeli akamjibu,
Nathanaeli akamjibu,
Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini?
Ndio.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ndio.
Akamwambia, amin, amin, nawaambia mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Amin. Wa Adamu. Hii ndio sasa inanishangaza kidogo. Tena ingine. Hii Yesu ndio anasema hii. Sasa baada ya kwenda Yesu mbinguni pale, tusema ni Acts of Apostle 7 55 twende. 55 iko wapi? Soma hapa.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ni Stefano sasa akitazama mbinguni akaona utukufu wa Mungu Ndio.
Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka.
Sorry. Saba. Tazama mbingu hiyo imefunguka,
Tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
mkono Hata mbinguni iko mwana ya Adamu. Sasa hii tunashangaa, je, Nathanaeli anamuuliza, anasema mimi ni mwana wa Adamu na mbinguni pale ni mwana wa Adamu. Sasa hii sisi Waislamu hatuelewe mambo hii. Kuna zaidi.
Unajua kulingana na sisi tunajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ambaye alizaliwa na Bikira Maria.
Ndio. Ndio.
Baba yake alikuwa Yosefu.
Baba yake ni Joseph.
Yusufu.
Yusufu. Sasa atakuwa mwana Mungu aje?
Sasa sikiza. Hakuna kitu Mungu kinamshinda.
Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Hakuna kitu chochote hata Hakuna kitu kinaofanya, yaani kinaweza fanya Mungu asifanye.
Sio chochote.
Mungu anaweza fanya hata sisi tukue mawe. Si ni kweli?
Inawezekana.
Inawezekana. Hakuna kitu kinashinda Mungu. Si ni kweli?
Hakuna ingine inashinda Mungu.
Nani?
Acha nikupe mfano.
Na nini namshinda Mungu?
Sikia, ngojea,
Wacha tusikie kijana.
Acha asema tusikia.
nikwambie.
Wacha tusikie kijana.
Kuna vitu Mwenyezi Mungu hawezi fanya hadi kiyama isimame. Hadi kiyama isimame.
Mpaka kiyama isimame.
Ya kwanza na ni mfano, Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mtoto.
Hiyo ni uongo.
Ya pili,
Acha nikusomee Quran.
ya pili.
Qul huwa Allahu ahad.
Ngoja kwanza, tuingie kwa Quran kwanza. Ya pili, Mungu hawezi kuwa mwanamke.
Ndio hiyo. Na Mungu
Ya pili, ya tatu, Mungu
Ndio nasema
hana,
hawezi kuwa shetani. Unakubali?
Lakini kulingana na Biblia, kulingana na Biblia, Biblia inatuelezea kwamba
na Mungu hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Karibu, karibu hapa. Karibu.
Achana naye. Biblia probably iko tofauti na Korani. Biblia tukisoma inatuambia Yesu ni mwana wa Mungu. Unaona? Na tunaambiwa
Sasa hapa niko Yohana 13.
Hiyo is a wrong process.
na Biblia ina
Kuna mali nakimbia.
wacha twende tu
Hamna shida. Napatia namba tu. Uko namba yangu uko?
Leta, leta.
Unaisha patia Pamplus.
lakini mimi umeniambia hii ni Eda Luthuli Avenue.
Leta, leta. Leta, leta. Hii
Ruiru Avenue, Ruiru.
Hii na mpaka iandamane na hii.
Patia yote.
Tutabonga.
Hapa channel YouTube iko hapa, hata wewe utajiona pale kama unaingia kwa YouTube Njia ya Haki, na namba yangu njoo pale.
Tutabonga. Hata Jumapili tutakuja na
Mzee, patia namba tu.
Yangu.
0721
0, ngoja kwanza.
0721
Na hata msichana wangu ameolewa na Waislamu.
0721 663 996.
0721 663 996.
Na kwa nini wewe ukikuja kwa Wakristo?
Tutakuja hapa in full swing. So
Na kwa nini mimi nataka nikuje?
Tutaitana hata tunakutanana hata nafasi nyingine tuongee.
tuongee zaidi.
Sababu ndio njia ya haki.
Hata mnanipeleka kanisani. Haina shida yoyote.
Karibu.
Sawa basi, asante.
Yangu ni 0726. We ningoje. We 0726
Ngoja ngoja muende pamoja. 0726 00 2 110.
00 2 110. Baba Maina.
Baba Maina, uko na unaisha patia yako?
Eh?
YouTube yangu iko pale, utasoma yote. Sawa, asante. Watu wengine wanaogopa kamera. Sasa sehemu gani? Ni group ya kwangu hii. Christian ina abbreviated. Foundation Theology. Christian Foundation Fellowship. Fellowship. Ah, okay. Ah, vizuri. Na branch hii yake iko wapi? Nyara Road. Hapa kuna hapa hivi. Yaani kama hapa Kibera hakuna. Na hivi tuseme kama hakuna paka unalipa basi ndio mnaenda paka na muna yani mnaabudu kwa nini? Yani tuseme kama Wakatoliki wanaabudu Maria, Yesu, Yesu, Roho Mtakatifu, Mungu peke yake. Hii mara ya kwanza kusikia Wakristo wanaabudu Mungu peke yake. Wanasema wanaabudu Mungu, Roho Mtakatifu na anashuka wakati wanaabudu. Ndani ya Biblia wanakataa kama mtu kama ana iko na roho ile, anasema ni mtu ya Mwenyezi Mungu. Sijui hapo tujaribu kusoma au mimi ndio Hosea 9:7 7 9.
Wahangi.
Hosea hata nimesahau pasi ya Hosea kabisa. Baada ya Hapo. 8 7 5, acha nione kwanza, 5 6 5 9. Watu wengine wako na roho kabisa. 5 9 9 9 5. Haya ni namba 5. 9 5 9 7. Hii inaisha pokea. Inaisha sahau nje. Hii ni maandiko zamani ile. Sasa Yesu yuko nani kwenu pale? Ni mwana wa Mungu. Alitumwa. No, mi unajua hapa ko kazi yetu tuseme tunapatana watu ya dini mbalimbali. Wa Katoliko, SDA, wengine wanatoka wanaenda sasa hivi. Hii ndio tunataka ufundisha juu hapa kila mtu atajua pia kanisa lako, au sio hivyo? Hey, kanisa lako. Ndio hivyo. Sasa utafundisha hii kanisa yako pale mnaabudu aje. Kama mtu anafurahi na kanisa yako atafanya aje? Mnaabudu mnasema Yesu ni mtume mwana wa Mungu kwanza, mtume na mwana wa Mungu. Lakini kama tunaona mzuri pale nafasi inakaziwa kidogo, nasema na uzima ya milele ndio hii wakujua wewe. 17, Yohana 17. Marko baada yake ni Yohana. Marko, Yohana, Luka, Yohana iko Yohana, Matendo hapa. Yohana 17, Yohana 17 hapa 17:3 anasema ni
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo,
Mimi nimekutukuza duniani.
inatosha. Hii kama tunasoma mzuri, hii ndio neno ile Yesu anatuambia. Na uzima ya milele ndio huyu wa kujua wewe Mungu wa pekee na ya kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa nini huwezi anza mstari wa kwanza ndio ukaelewa ndio tunaelewa mstari wa kwanza ndio ukaelewa kitu gani
Mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza ya 17. Soma mstari wa kwanza 17.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
Ndio. Fika. Ndio.
Mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Kuze. Ndio. Ndio. Ndio.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na uzima wa milele ndio huyu. Tuma.
Unaona
Tuma.
nimejifunza wapi?
ndio umesema tuanzie verse ya kwanza kuelekea.
Ndio unasema Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini hapa ni neno ile Yesu anamwambia. Anamtukuza Mungu, anamtukuza Yesu. Ndio anamwambia sema hivi, ndio Yesu alisema.
Nani
Mungu ndio anamwambia Yesu.
so makosa iko wapi?
Makosa kama mnasema mtu yuko na mwana leo, kama wewe uko na mtoto, maana gani?
Wacha tunaenda kwenda wacha tunaongea kwa kanisa tuangalie kwa
Tuulize. Sawa. Tuende hivi. Wewe unasema Yesu ni mtoto wa Mungu, sio hivyo?
Baba atapata mtoto jua nini? Jua nini? Wewe utapata mtoto jua nini? Baadaye utazeeka na mtoto yako atachukua biashara yako anaendelesha. Kama uko pasta, mtoto yako atakuwa pasta anaendelesha kanisa lako, au sio hivyo? Sio lazima. Anapasha kuwa president, anaokoa familia.
Wacha nikwambie,
Aha.
wewe uko na watoto,
Mimi niko na watoto, ndio. Ndio.
si wote watakuwa kile wewe uko.
Ndio.
Kwa kila mtu ako na talanta yake.
Ndio.
So haifai kusema ati kwa sababu wewe sasa wewe ni mzee, mtoto wako akuwe chef, haiwezekani. Na huwezi kulazimisha akuwe chef.
Haiwezekani.
Hata ukimlazimisha akuwe hiyo chef, kuna uwezekano baadaye akuja ukatae, sababu hiyo sio wito wake.
Ndio. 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 Tunakubali na hii. Lakini mtu atakuwa na mtoto, yu mtoto akuwa baadaye kama anazeeka amsaidie au sio hivyo? Hata kama akuwe kama yeye.
Sio hiyo sasa ndio Mungu itakuwa
Matani na ndite tu munde kala.
sababu naona wewe unafanya kazi ya Yesu iko Biblia inaongelea
Kazi ya Yesu. Kazi ya Yesu.
Angalia hapa, ya
Kazi ya Yesu. 15, Mathayo 15. Mathayo 15 21. No, no, no. Tuende kwanza, tuende kwa ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja tuende hapa, tuanze hapa kwanza. Hii utabiri ya Yesu. Weka kamba kama nataka itoke. Ehe. Hapa Matendo ya Mitume 13 13
Hata wamewacha bango wapewe nini?
12, 13 23.
Ndio.
Tafuta 23.
Sasa
23. Basi 23.
ndio hii.
Mhm.
Na palikuwapo
23. 23, 13, 23.
ndio hii.
Matendo ya Mitume, Yohana ni Matendo ya Mitume. Nini? Matendo ya Mitume ndio sasa tunajua utabiri juu ya Yesu. Ndio hapo. Soma hapa sasa. 23. Ndio. Na uzao inaanza hivi.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi Yohana alipokuwa amekwisha kuwahubiria watu wote wa Israeli.
Ndio. Ndio. Aha. Aha. Ah. Wewe unaruka kitu.
Oh, acha niende tena.
Katika uzao huyo wa mtu.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Ndio. Israeli. Mhm. Basi. Unaelewa? Hii ndio mission ya Yesu. Kutabiri Isaya pale. Ndio sasa mission yake. Anawaletea Israeli Mwokozi.
Kwa hivyo
Israeli. Hii ni utabiri ile. Naam.
mnaongelelea atawakomboa Israeli.
Mhm.
Muhammad alizaliwa huko miaka mingine.
Ndio.
Kwa nini ndio huko hamuko kule?
Nani?
Nataka niende kasi ya wenyewe.
Jibu ya swali yako.
Si mko na Prophet Muhammad alizaliwa miaka mingine, na mbona mko huko Afrika hamuko kule?
Ndio. Ndio. Ngoja. Yaani mnaruka hapa kwa Yesu, mnaende kwa Muhammad.
Ngojea, acha niulize pia mimi swali. Ngojea. Nyamaza, haya, niachie.
Usichanga, usichanga, ngoja kwanza.
Niachie, niachie, acha niulize swali.
Kuuliza kwa sababu umeniambia
Anauliza mzuri.
si ngoje.
Ngoja akubali kwanza, kama anakubali. Unakubali maandiko ile?
Si huyu umeniambia amezaliwa kwa ajili ya Israeli.
Utakubali, unakubali nazo? Sio mimi.
Mimi sikwambii ni wewe, tunaongelelea kitabu na tunaongelea Biblia.
Aha. Biblia amesema, sema unasema.
Okay.
Biblia amesema anatabiri kama ndio
Anatabiri kwa Kwa hivyo amezaliwa kwa ajili ya Israeli.
ajili ya Israeli, sio huku. Sawa, sawa, sawa. Rudi pale, rudi pale Mathayo. Acha tumaliza. Utakuja na swali yako, tutakujibu. Unaisha fika leo. Maliza hapa kwanza.
Yesu
Utaruka.
Musa alizaliwa wapi? Alizaliwa Misri. Wewe ni Misri.
Mimi si Mmisri.
Na mbona unamfuata? Mbona
Nafuata Musa.
Hatujafuata, hajasema unamfuata.
Hassan, Hassan,
Sijafuata Musa.
Hajasema unamfuata.
Hassan, ngoja kwanza.
Sijafuata Musa.
Ona kamera.
Acha nikuwe na
Geuza kamera.
Siwezi fuata.
Rudia hapa kidogo, ona kamera. Soma 15, tutakuja atatuambia 15:21. 15:21. Ndiyo.
Yesu akaondoka huko.
Ni Mathayo ndio.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Ndiyo. Za Tiro na Sidoni. Ndiyo.
Na tazama, mwanamke Mkanaani wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Mkananayo. Bwana. Mwana wa Daudi. Unasikia hapa? Ndiyo.
Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa kuwa anaendelea kutupigia makelele nyuma yetu.
Karibu mzee. Karibuni. Ndiyo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa Israeli.
Naye akaja
Tosha.
Mama
Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli.
kondoo.
Sawa? Kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli. Kondoo ni nini? Soma sasa, maliza.
Aya, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Mwanamke anamsujudia akasema, Bwana unisaidie.
Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Akajibu Yesu juu toa chakula cha watoto tupia umbwa.
Akasema,
Sawa. Anasema si vema kutoa chakula ya watoto kutupia umbwa.
So
Watoto ni nani? Watoto ni wa nani? Wa umbwa ni wa nani? Sawa, chakula ni nini? Chakula ile neno analetea watoto gani? Watoto ni wana wa Israeli. Waumbwa ni wa nani sasa? Ni sisi hapa wengine ile. Yesu atuletea maneno. Yesu analetea wana wa Israeli peke yake. Juu anasema si vyema, kama anasema si vyema kutoa pale, anasema si kutumwa ila, anakanusha mara mbili, si kutumwa ila wakondo waliopotea kwa nyumba ya Israeli.
Naweza kuuliza kitu.
Sawa, uliza. Ona kamera, usipatie mgongo kwa kamera. Kaa hapa, hivi.
So naweza kuuliza kitu.
Uliza, uko hapa kuuliza.
Kwa hivyo inamaanisha kama mtumwa kwa nyumba ya Israeli
Ndio. Ndio.
amezaliwa nchi ya
Azaliwa Palestina.
Palestine.
Palestina ndio.
Sasa narudi swali la kwanza. Muhammad alizaliwa.
No, unaisha kubali, unakubali hii.
Acha kurukaruka.
Mimi siwezi kubali na sasa sikiza nikwambie, mimi huwezi niuliza maswali kuhusu Biblia na hutaki nikuulize kuhusu kwako.
Hautakubali? Nitakuja.
Si unaweza patiwa chance.
Ukubali kwanza au unakanusha?
Mimi siwezi kubali.
Hauwezi kubali Biblia. Ninapata mtu wa kwanza anakataa Biblia.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Ndio hiyo.
Siposema siwezi kubali, nasema siwezi kubali, wewe uniulize maswali na hutaki nikuulize.
Hajakata umuulize, amekuuliza
Nitakubali sasa hivi.
Sawa.
Ninataka tumaliza hii ya
swali, hujamjibu swali lake, unaona?
Swali gani hiyo? Swali gani hiyo?
Biblia, njoo tunaingia Qur'an.
Ndio hiyo, mjibu sasa.
Hii ni Qur'an ile. Hii ni Qur'an. Acha tumalize Biblia tuingie Qur'an. Mnakubali mambo ya Yesu?
Mimi nakubali.
Sawa, asante. Muhammad
Ami,
mimi nadhani unaona sasa, usiniambie mnakataa.
Nga
Mnaona sasa?
Kokoro sijui ameenda wapi.
Asante. Tunaendelea na dawa yetu mashallah. Wa Kristo hawajua Biblia au wanakataa kusoma Biblia tujue, lakini sasa hivi wanakataa kusoma Qur'an, wanakataa wasomea Qur'an wa kujua Muhammad mzuri na kuendelea. Mashallah, jazakumullahu khair. Tunaendelea na dawa yetu. Tunawaomba inshallah, channel yetu ni inaitwa Njia ya Haki. Kila mtu iko na ruhusa ya kusubscribe pale na ku like, bonyeza kengele na ulike pia, na kama jinsi ya kusambaza iko sambaza na watu wengine kama inshallah wanapata. Habari bro. Salama. Sawa. Niko na hata na kitabu ya Muhammad hapa nataka kumpatia, njoo anaenda ile. Mashallah.
Nilikuwa nauliza, unaweza kuona kitabu ya hadith imeandikwa na Kiarabu alafu imetranslatiwa na Kizungu ama Kiswahili.
Arabu Wakristo na dini mbalimbali.
Kama uko na hata na swali utuuliza. Juu kesho utatulaumu. Jua nini Waislamu, jua nini Waislamu. Eh? Ah, sawa, asante. Habari yenu?
Kuna swali?
Karibuni. Tunatoka kusalimia na wajirani yetu wa Kristo na dini mbalimbali.
Karibia, karibia tukusikie.
Sorry. Hamuna swali juu ya Waislamu kabisa. Swali juu ya Uislamu. Mimi niuliza. Uko na swali. Kuja hapa nini na barabara.
Kule.
Uko ni Muislamu kabisa. Kupandisha fikra unaingia mkati. Niuliza. Tunaambatana aje? Sawa basi, asante. Kama unaisha jua chukua hii kwanza. Sorry. Leta pamphlet. Okay, leta hapa. Sawa, utapata. Sawa, asante. Naweka hata sigeuza mzuri. Kama inaenda out of control hapa.
Sawa.
Okay.